Ya kimsingi Dubai, kwanza ukiusoma ule mkataba, licha kwamba tunazungumza Dubai, lakini Watanzania wengi hawauangalii. Hakuna hata sio ile Dubai, Dubai Emirates, it's just a DPW, ni kakampuni, yaani ule ni mkataba wa kampuni, lakini kamepose kama state, lakini wamecoach those words in a chameleon like words kwa nia ya kucarve that illegal intention na waweze kutrick wananchi au kulitrick bunge. Lakini in fact ukisoma ule mkataba utaona kwamba Dubai kwanza ingesimama hata kama Dubai haina nchi, pia sio sovereign, alafu haikuwa na instrument au approval kutoka United Arab Emirates. Ukiona kwa yule anayetoa approval kule nyuma ni mtu ambaye yeye mwenyewe hata hajulikani what is his status, ana status gani? Kwa hiyo you cannot confer a power which you does not possess, yani huwezi ukatoa mamlaka kwa mtu mwingine, mamlaka ambayo wewe huna. Kwa hiyo yule aliyejidai anatoa mamlaka kule kwa upande wa Dubai, Dubai Emirates hana hiyo mamlaka. Kwa hiyo katika aspect hiyo tulichallenge kwamba Dubai is not a legal international legal person, kwa hiyo haina, na mahakama ilikubali, lakini kichekesho ndio tunachosema walishift sasa burden of proof. Sisi tunasema haipo. Kwa hiyo kisheria huwezi ukaleta ushahidi kuprove the negative. Ushahidi una prove positive, yani assertion of issue. Lakini sio mimi ninapokuambia Dubai sio nchi kwa sababu moja mbili tatu, yule anayesema ni nchi ndio aliyetakiwa kuleta ushahidi, lakini badala yake mahakama ikasema tulitakiwa tulete ushahidi kusema Dubai sio nchi.
Uwepo.
So how can you prove the negative? Then is a new theory which I think I should go back to class, kwa sababu sidhani kama it's a principle ambayo kwa kweli ipo mahali popote kisheria utaikuta. Kwa hiyo kimsingi ni hiyo ni engo moja tunataka tuiombe mahakama ya rufani iangalie. Jambo lingine, mahakama ilitamka bayana kwamba inakubaliana kwamba IGA hii imekiuka sheria za nchi. Ninapozungumza sheria za nchi ni zile sheria namba 5 na 6 za mwaka 2017 zinazohusiana na ukuu wa nchi katika usimamizi wa maliasili zake. Na kama nilivyosema, sheria zile kwanza zimeipa nguvu Article 8, Article 9 za katiba, imeipa nguvu Article 27 1 na 2 za katiba. Sasa ukisoma kile kifungu cha 11 cha sheria namba 6, kama sikosei, kinaeleza vizuri kabisa na kikaeleza ni mazingira gani yataonyesha mkataba huu ni haramu na ukataliwe au uonekane umekiuka sheria. Lakini katika hali ya kushangaza, mahakama ikakubaliana na sisi, lakini ikasema licha ya hilo haiko tayari kutumia kifungu hicho au ukiukwaji huko kutangaza kwamba moja kwa moja kwamba IGA inakiuka sheria, lakini wakasema inaweza ikafanyiwa marekebisho kupitia vipengele vya mkataba huo. Sasa ndugu yangu, kama hauli nguruwe unachemsha maini ya nini ya nguruwe? Kama mkataba ule ni haramu, umekiuka sheria kama ambavyo mahakama imeona mkataba ni haramu, umekiuka sheria, itasemaje tena eti serikali irudi kule kule ndani ikapitia mkataba huo kufanya marekebisho? How can you utarekebishaje a nullity? Kitu haramu ni haramu. Nguruwe kama huli huli, haijalishi umekausha sana mafuta yamepungua au umeichemsha kama supu, kama nguruwe ni haramu ni haramu. Kwa hiyo haya ni mambo tunayotarajia kwenda mahakama ya rufani. Tumeshatoa ilani, tumeshaomba certified copy za proceedings kwa ajili ya kukamilisha mchakato wa rufani kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo tunalitarajia kwenda mahakama ya rufani, kwa sababu sisi tunaamini kwamba lazima tu exhaust legal mechanism, lakini kama nilivyosema siku ile ni kwamba lazima Watanzania tubadilike, tujue kwamba tunapokwenda mahakamani is about soft issues. This clause, that article, that section, that what, that what, that agreement, those kind of things. Lakini kuna mambo yanayohitaji uwajibishaji. Kuna watu walioifikisha nchi hapo.
Hawa hatuwezi kwenda mahakamani kutaka fulani ajiuzulu, fulani aondoke, fulani awe abdicated, fulani achukuliwe hatua personal ya kiutawala. Ile inatumika kupitia nguvu ya umma na sio dhambi. Tunatoa taarifa, tukitoa taarifa wahusika wajue, waje walinde maandamano ya amani, hata yakiwa ya milele, ili mradi ajenda wananchi wanaotaka ifanyiwe marekebisho haijafanyiwa, wananchi wana haki ya kuandamana. Lakini ndio wenzetu tulipotoa kauli kama hizi wakaanza kutamani shingo zetu ili watunyonge, lakini ukweli ni kwamba hatutakiwi kuogopa kwa sababu taifa hili ni letu, na mkataba huu ni moja ya mikataba ya kipumbavu kabisa ambayo kwa kweli ukiusoma unasikia tumbo linauma. Yaani unajiuliza kwamba did we really send a bargainer? Yaani huwezi ukaniambia pale kulikuwa na bargaining. Yaani hakuna clause yoyote from preamble mpaka kwenye annexure utakakonionyesha kwamba we had a bargainer, we had someone was bargaining. It was just if kuna mtu alikaa sehemu akaandika afu akakufungia kwenye bahasha, mtu akaondoka kuja kusaini huko. Kwa hiyo nadhani ni mkataba ambao unatuvua nguo wanasheria wote, unatuaibisha wanataaluma wote, na ni mkataba ambao mtu yoyote akisoma anajua hiyo nchi labda inatakiwa ianze upya kufundisha na kuandaa wataalamu wake katika mambo ya negotiation skills, katika mambo ya legal drafting, katika mambo ya international trade and engagement, vitu kama hivyo. Lakini kimsingi tunaendelea na rufani, lakini vile vile ni wakati sasa wa Tanzania kujua kwamba hatutakiwi kusema tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Uko nyuma unafanya nini? Tunatakiwa tuwe sambamba, tuwe pamoja, tusimame, tuwaambie na macho makavu, kwa sababu hatutakiwi kuwaogopa. Hawa tumewaajiri, hatutakiwi kuwaogopa. Tunatakiwa tuwaambie hapana, hapa mmetuibia, hapana, hapa pabaya, au kongole, hapa mmefanya vizuri. Yani hatutakiwi kuwaogopa wala kuwaabudu. We have to tell them the truth. We have to speak the language they will understand. Kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba tunaishi kinafiki, alafu tunasononeka ndani, hatuwaambii watu ukweli, tunafikiri kwamba kuna muujiza utakaobadili. Mimi nataka nikuhakikishie kwa ujasiri huu wa kutetea mkataba wa namna hii, tukikaa kimya, usishangae baada ya miezi miwili mtu akakwambia ameuza Kilimanjaro kwa sababu amempata mtu ambaye amesema atapandisha friji pale juu aongeze barafu. Na kama majuha tutashangilia tena, watajaribu kujigawanya kidini, watatugawanya kikabila, na kwa uzembe wetu tu na ujinga tunaweza tukaanza kujadili namna hiyo, lakini tujue kwamba tuna wajibu wa kuishi leo, lakini kupanga kana kwamba tutaishi milele, kwa sababu fursa hizi tunazopata ndio fursa tunazotakiwa sisi tuzitumie kwa tija, kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Ndio, it's our bargaining tool. Huwezi ukawa nchi unakabidhi bandari yote kwa mkataba wa kizembe kama ule, alafu unarudi kizuzu unasema sisi tutapata trilioni 27, sijui trilioni ngapi. Yaani ni mawazo ya kibwege kweli kweli, ambapo mpaka ukijiuliza unasema if these are the people we have, kama hawa ndio tunaotarajia watutungie sera, watuwekee mipango ya maendeleo, alafu tunalala nyumbani tukijua tuko salama, then we are finished. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni waombe wa Tanzania tuungane, tusikate tamaa, tuwaambie ukweli, nchi ni yetu sote, tuna wajibu wa kuhakikisha rasilimali zinatumika na zinasimamiwa kwa uweledi na uadilifu kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa sababu kama ni hali ngumu ya uchumi, hata baba wa taifa wakati yuko hali ngumu ya uchumi ilikuwepo 79 mpaka 83 pale, angeuza pande lote la nchi hili. Kwa hiyo tusikubali wala tusidanganywe tu kwamba kuna muujiza utakaoletwa na DP World. Na nilisema na mimi narudia, mimi nina wasiwasi sana, yawezekana hata DP World hatoki Dubai, anatoka hapa hapa ndani, kwa sababu siamini kama kweli kuna mwekezaji serious ambaye anajua maana ya international uwekezaji wa kimataifa, anajua maana ya uwajibikaji, anajua maana ya transparency, anaweza akaja na mkataba wa kijambazi kama ule. Ule ni it's an outright ujambazi wa rasilimali na wizi wa rasilimali za nchi, sio mkataba ambao kwa kweli una hata angalau hata sio win.
win-win situation, yani mkataba ambao hakuna chochote utakachonionyesha ambacho utaniambia hiki naweza nikajivuna nacho na kuambia watoto kwamba tulijadili mkataba huu na tukafikiri hapa kwa maslahi yenu na vitukuu na vijukuu vyetu vijavyo. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaendelea mahakamani, lakini bado tunawaambia Watanzania sasa tujiandae kwa nguvu ya umma, sio dhambi, sio uhaini, sio makosa wala sio jinai. Kwa hiyo kimsingi ukilitizama hili suala la kesi liko lina sura hizo mbili, na mara zote toka kesi inaanza nimesema. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kusema labda nimesema hivi eti kwa sababu kesi imeamrika. Toka siku ya kwanza nilisema kuna soft issue za mahakamani, kuna hard issue za barabarani. Sasa lazima tuende kwenye hard issue, tuache hofu, tusimame kama Watanganyika tunaojitambua, kwa sababu haya mambo sio ya kupepesa macho. Tunapozungumza swala la bandari, Zanzibar wana bandari zao, Tanganyika ina bandari zake, ndizo zinazosimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hizi zinazohusika ni za Tanganyika. Sasa hata ukijiuliza swali dogo, je, mapato yatakayopatikana Zanzibar anaingia, anahusika? Tanganyika inafaidikaje na vitu kama hivi? Kwa hiyo sio ubaguzi kuitaja Tanganyika, kwa sababu ili ujue ni muungano.
Sawa sawa.
Ile kusema sijui eti kuna Tanzania bara is a misnomer. Hakuna nchi iliyoungana na Zanzibar inayoitwa Tanzania bara. Nchi iliyoungana na Zanzibar inaitwa Tanganyika, ndio iliyokuwa na kiti Umoja wa Mataifa, wakati Zanzibar nayo ikiwa ni taifa. Kwa hiyo tulipounganisha Zanzibar na Tanganyika ndio ikaja Tanzania. Kwa hiyo mtu asije kukwambia eti, mbona mnasema Tanganyika hamsemi Tanzania bara? Tanzania bara is a misnomer. Haijawahi kuweko hii nchi, haijawahi kupata uhuru hiyo nchi, wala haijawahi kuungana na Zanzibar, nchi inayoitwa Tanzania bara. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumza Tanganyika tusione aibu, ni nchi yetu na wala sio ubaguzi. Ni namna ya kujitambua ili kuweza kuweka mazingira sawa. Na namna pekee nyingine ni sasa kuzungumza. Tunaona wenzetu wanasema hakutakuwa na katiba mpya, hakutakuwa na nini, lakini kunahitajika Tanganyika. Lazima Tanganyika, serikali ya Tanganyika iwepo, kwa sababu rasilimali za Tanganyika zinashindwa kuwanufaisha Watanganyika au kusimamiwa kwa uadilifu kwa namna ya kuwajibika. Kwa hiyo kimsingi kesi yetu hii, lengo letu kubwa, hatukwenda mahakamani kushinda, tulikwenda mahakamani kuwaonyesha Watanzania ili wajue aina ya wabunge tulionayo, wajue aina ya viongozi tulionao, ili waache kudanganywa na hizi sura za bandia, a plastic smile. Tuna viongozi ambao wamevaa vinyago usoni, you see them smiling, lakini really they are thirsty of us. They want to angalia tu maoni yetu, mawazo yetu, hoja zetu. Watu wanataka kuua wenzao kwa sababu wanafikiri tofauti, na wao wanaamini wana madaraka, wana magereza, wana bunduki. Mtu anatoka anasema huu ni uhaini, mpaka unamuuliza huyu mtu hata kama cheti umeiba, yani unashindwa kujua ingredients za uhaini, ambao ni moja ya ingredients very simple, very straightforward, lakini kwa sababu roho mbaya na chuki hupofusha. Kwa hiyo sasa watu wanachukia watu wanaofikiri tofauti. Tusiogope, hatujafanya makosa, nchi ni yetu sisi, hatujaalikwa hapa. Kwa hiyo chochote kinachofanyika tuna wajibu wa kuhoji, kama ambavyo wanafurahi tukiwatukuza na kuwashangilia, tukiwakosoa na kukataa mambo ya kijinga, wasituchukie na kutafuta namna ya kutuua. Asante dada Maria, kwa kifupi ndio hilo ningeweza kuzungumzia kuhusu sakata zima la namna tulivyoshiriki sisi, mimi na wenzangu pamoja na Watanzania wote kwa michango yenu mbalimbali katika sakata hili la DPW na kesi zilizoko mahakamani.